Alaikum mpenzi mtazamaji wa MAHANJUMATI. Matumaini yangu basi uko makini kabisa mbele ya runinga yako ukifuatilia kipindi pendwa cha MAHANJUMATI. Nikusihi basi uwe nami Zainab Isa kwa udhamini mkubwa wa SS Bakhresa, kampuni pekee inayozalisha unga ngano wa Azam wenye ubora na usalama wa hali ya juu. Lakini pia leo sitakuwa peke yangu, nitakuwa na mgeni ambaye atakuja hapa kuonyesha maujanja yake au mafundi yake akiwa jikoni. Karibu sana. Yes, leo niko na Kevin. Huyu ni mmoja wa washiriki wa MAHANJUMATI Mkali wa Jiko Season 3.
Naam.
Karibu sana Kevin.
Asante sana. Asante.
It's a pleasure having you kwenye studio zetu za MAHANJUMATI.
Halo kabisa, nimefurahi sana.
Okay, watazamaji wetu wana hamu ya kujua unataka kutupikia nini leo.
Aha, leo nitaandalia samaki, nitaandaa ya fish fillet ya kugrill, yani pan fry, na nitafanya sweet mash ya viazi vitamu na mboga mboga kidogo.
Okay. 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 Sawa, kama ulivyosikia mwenyewe anatutayarishia grilled fillet fish, lakini ataisave na sweet potato, lakini itakuwa mashed, si ndio?
Ya, ni mash na mboga mboga, butter veg yani.
Na mboga mboga. Okay. Butter veggies.
Yes.
Okay. So mahitaji yake sasa kwenye hii samaki tunahitaji kuwa na kitu gani kukamilisha hii grilled fillet fish?
Aha, hii bwana, mimi sina mambo mengi sana kwa sababu chakula chetu kwanza ni nusu saa tu, hatutaki watu wachelewe.
Okay.
Ehe. Kwa hapo nitatumia ndimu, nitatumia chumvi, nitatumia black pepper na nitatumia na parsley kidogo na mafuta.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Yeah, nitamarinate kwa hiyo.
Kwa faida ya watazamaji, huyu ni samaki gani?
Huyu ni red snapper.
Okay, lakini unaweza kutumia fillet ya aina yoyote.
Fillet yoyote unaweza ukatumia ili mradi tu isiwe na mfupa.
Isiyo na mfupa katikati.
Basi, yani isiwe na mwiba.
Okay. Na mahitaji kwa ajili ya kutayarisha mashed potato, lakini hiyo umesema ni ya sweet potato.
Yeah, hiyo ni sweet. Kwa hiyo tutapata viazi vitamu vile vya lishe vyenyewe.
Okay. Vyenyewe. Okay.
He, tutakuwa na bata kama yenyewe.
Mm.
Tutakuwa na maziwa.
Okay.
Na maziwa tutakuwa na cream kidogo na chumvi, tutakuwa tumemaliza.
Okay. Kwa hii hatutaitia pilipili manga kwenye hii mashed potato.
Kwa nini? Ah, hiyo hatutii pilipili manga.
Okay.
Hatuweki kabisa.
Sawa, basi tunaweza tukaanza.
Sawa.
Unahitaji nini?
Ah, chumvi huko.
Yeah.
Sawa.
Kevin yeye ni mshiriki kutoka MAHANJUMATI Mkali wa Jiko ambaye ametokea jijini Dar es Salaam na yuko katika Mkali wa Jiko kupambania nafasi la taji la kuwa yeye ndo Mkali wa Jiko season 3.
Kweli kabisa.
Hapa anatayarishia grilled fillet fish, lakini atasave na mashed potato, lakini itakuwa sweet mashed potatoes. Kwa hiyo natumaini sasa hivi uko na peni yako na karatasi unaanza ku note down hizi mahitaji yote ambayo tutatumia kwa ajili ya kukamilishia pishi la leo ambalo anatayarishia Kevin. Kevin, wewe safari yako ya mapishi yalianzia wapi labda?
Ah, safari yangu mimi ya mapishi ilianzia Bagamoyo.
Bagamoyo. Hapo ndo ilikokupa inspiration ya kuanza kupika.
Ah, yani unajua ilikuwaje? Nilikuwa nikikaa nyumbani, nikitoka shule, nikikaa nyumbani. Mimi nilikuwa sema kweli nikudi nilikuwa sipendi kujisomea kwa sababu shule ilikuwa
Wewe ulikuwa sitaki shule kwa hiyo.
acha tu. Ila sio kama ndo nilikuwa sitaki, yani hivyo, yani sio ilikuwa nilikuwaje, si ndo utoto ulikuwa. Basi mimi nikuli zangu nilikuwa sipendi kuangalia movie.
Okay.
Kuna kipindi fulani hivi, kipindi hiko nadhani kabla ya sijui ya MAHANJUMATI, kwa nilikuwa nikaa pale naangalia zangu.
Unaangalia zako mapishi.
Sina habari. Siku mzee bwana, nilikuwa na babangu.
Eh.
Baba ananiambia, "Wewe unaangalia vipindi vya ajabu ajabu. Pika masuala ya kike hayo." Nikamwambia mzee hamna. Sasa wale sio wanapika wale wanaume wanapika na kazi wanafanya, wanalisha familia. Hamna bwana. Toa vitu vyao, tunagombana kidogo pale, unajua mzee tena. Basi maisha yanaenda. Nikatoka hapo nikamaliza zangu shule. Sikubahatika kuendelea. Ila sio kama sikuwa na marks nzuri za kwenda
Okay. Hapo unajitetea sasa.
zilikuwa zinaruhusu sema, nikasema kwa kuwa mimi napenda kupika basi. Nikaenda zangu chuo Bagamoyo.
Okay.
Nikasoma kule miaka miwili, nikamaliza pale. Bahati nzuri nikaajiriwa pale sehemu moja panaitwa Stella Maris. Basi nikafanya pale kazi, nikatoka pale, nikarudi zangu Dar es Salaam. Nikaacha kazi kidogo, nikawa nafanya mambo yangu mengine.
Okay. Subiri wakati huo na mimi nikutayarishie viazi.
Safari yako kuingia mkaliwajiko sasa.
Mkaliwajiko bwana. Kipindi kile ulikuwa sikumbuki ilikuwa ni mwezi wa ngapi. Kwa naona tu matangazo. Sasa kilichonitishaga msimu wa kwanza ni kwamba wanawake walikuwa wengi. Nikasema hichi kipindi inawezekana kikawa cha wanawake, ukaenda kule ukaibika bure, ukafika getini sijui ukarudishwa. Nikasema haiwezekani. Sasa mwaka jana ni ule msimu wa pili.
Yes.
Kaona kuna wanaume walienda bwana. So walikuwa si wawili wale si watatu. Wakaenda. Nikasema kumbe wanaume nao wanaruhusiwa.
Na mimi nitaenda basi.
Mimi bwana msimu mwingine ukitokea naweza nikaenda. Basi kuna blaza wangu mmoja yeye ni mpishi kabisa.
Okay.
Kanambia bwana mdogo wangu vipi kuna mashindano haya, mbona wewe sikuonagi hata ukishiriki shiriki vipi? Nikamwambia bwana na bwana ya kike. Sasa wengi wanawake unaweza kaenda ukaibika bure. Akasema hapana. Hadi wanaume wanaruhusiwa, sema wanaume wengi wanaogopa na nini na nini wako busy.
Unaogopa eh.
Sasa basi nitajaribu nitaenda. Akasema hamna shida. Sasa mwaka huu nikasema hata haiwezekani. Isinipite bure. Ngoja nikajaribu bahati yangu. Kweli bwana, nimefika pale kwenye usaili kwanza, nimefika zuani nikarudi.
Siku ambayo umefika kwenye usaili, ulirudi? Kwa nini?
Nilikutana na wadada kama watano hivi, mwanaume peke yangu. Nikasema hapana. Kuna kaka nikamkuta ndani mle. Nikamuuliza, bwana vipi tunasema wanaume tunaruhusiwa? Wakacheka sana, walicheka. Mpaka nikajisikia vibaya. Akasema hamna, mnaruhusiwa, sema kama utakuwa na wenzako njoo nao. Nikamwambia sawa, hamna shida. Nikachukua fomu pale, nikamuuliza bwana, sio nakuja hapa, maana naona wanawake wengi. Sio nakuja hapa tena alafu mambo yanakuwa mengi. Akasema hapana, wewe njoo usiogope. Nikamwambia sawa, hamna shida. Basi nikachukua fomu pale, siku ya pili sasa nikachukua fomu nikajaza. Kanipa utaratibu wa kurudi, nikarudi. Unaona? Kwa dada mmoja hivi alikuwa mshiriki wa awamu ya kwanza.
Okay.
Nadhani alikuwaga mshindi. Sasa sijui
Sofia
Sofia Afifi.
Afifi, yes.
Nikaanza kumtext yule dada bwana. Alikuwa avungi, si unajua wengine ukiwatafuta na sio wanaume wanasema au kaka vipi tena inakuaje? Basi kamtafuta dada, vipi shwari kwema hivi na bwana ilikuwaje ulianza vipi mpaka umefika mbali hivyo?
Ndiyo, ndiyo.
Akaniambia bwana mimi hivi na hivi nimeanzia hivi, wewe usiogope. Akanitia sana moyo.
Oh, that was nice.
Tia sana moyo. Bwana jaribu mdogo wangu usiogope. Kaenda nikashiriki pale siku ya kwenye nani ile kwenye mchujo pale mara ya kwanza ukapewa vioo.
Ukapita kinara.
Kwenye viungo vile hamna mtu ambaye aliamini kama nitapita kwa sababu nilibaki mwisho, nilikuwa si peke yangu. Sasa tubandike maji kabisa ya viazi.
Okay.
Basi nikapita pale kwenye viungo tap. Nikasema sasa kwenye kwanza kujipanga mimi kupika. Ngajua hapa ni maswali tu madogo madogo. Kazi inaisha. Kuja kwambia kuna kupika siku hiyo tunapika nini? Sasa ile kundi la kwanza ndo walinichanganya, wameingia ndani wamekaa masaa kama lisaa lizima.
Sasa unafanya nini leo?
Huku ndani wanapika nini hao muda wote wamekaa huko? Ya kutoka baadaye sisi tunaingia tunakuta mayai. Nikasema afadhali.
Kaona ni mayai, kumbe mayai tu.
Ah we, mayai tu. Subiri. Tunapika mayai sijui ya kukunja nini na nini fluffy. Nikasema fluffy, okay. Dakika 5.
Ulikuwa unayajua lakini. Ulikuwa unayajua lakini.
Yaani nilikuwa nayajua na ndio maana nilifanya kwa haraka kwa kujiamini. Sema ile sehemu nilokaa bwana, kwa na ile feni ilikuwa inasumbua sana. Mpaka nikamuita jaji. Nikamwambia bwana chef feni, nizime feni.
Nizimie feni kwanza.
Akaja akawasha. Ilivyowaka tu sasa bado dakika 3 mama yangu. Watu wanakoroga, wanakunja, wanaacha na kauka, nasema yes hapa hapa. Basi nashukuru Mungu nikapita pale, nikamwambia tukutane. Tukutane mbele kwenye nini? Tukutane mbele na washiriki wengine wa mikoani. Nikasema basi ni vizuri. Basi nashukuru Mungu.
Kimembe ndio kilipoanzia hapo sasa.
Kimembe ndio kilipoanzia hapo. Tunaenda kule dada walitutisha kweli. Unajua kukaa kambi bwana. Wakaka hamwezi kupika kitu chochote.
Kila mmoja anajitapa kivyake.
Kila mtu anajitamba ukifikiria watu sisi hatuwajui.
Na ndani sasa pale mkishapewa task, kitu gani kwako kinakuia ugumu yani?
Kinaniwa ngumu.
Muda ama yale mahitaji mnaowekewa.
Muda kwangu mimi sio tatizo sana, lakini kuna changamoto. Ila kinachonipa ugumu ni ile kwamba Una vitu vingi kichwani, si ndio? Alafu unaambiwa buni pishi ambao unalijua wewe.
Hapo una vitu 100 kidogo kichwani.
Sasa unawaza nitafanya nini ambacho kitakuwa the best. Hicho ndio kinakuwa kwangu shida. Yaani nikikuta vitu mezani bwana, sijui labda umekewa labda sijui wali.
Umewekewa.
Wali nitapika. Sasa watu wote upike wali, nitatengeneza wali gani? Nitajua watu huko hatofika. Nitatengeneza wali, lakini chagua. Kwanza sokoni nitatumia muda mwingi. Ndio maana unafikiria, unawaza.
Ile mnaambiwa chukua basket nendeni gengeni. Kwa hiyo kwa rahisi ile unakuwa mahitaji mezani unaambia haya buni kitu hapo.
Nikute mahitaji mezani buni kitu.
Hiyo hapa nusu ya kazi usharahisishiwa inakuwa.
Hapo tayari usharahisishiwa. Lakini ile ya kufikiria mwenyewe.
Kwa hapo tunavichemsha viazi mpaka viive tu.
Hapo tunavichemsha vinaiva.
Okay.
Vikishaiva tayari tunavitoa, tutaweka bata kwenye naniliu, kwenye pani. Kishatia bata tayari, tutatia maziwa, yanayeyuka kwa sehemu moja, tunatia viazi vyetu, tuna mash.
Yanakuwa warm. Unapondea.
Kisha mash, kisha mash ni vizuri sana kama watu wanapikaga pikaga sana.
Okay. Wengi wanatumia viazi vya kawaida.
Sasa nataka tufanye garlic butter kidogo kwa ajili ya hii samaki.
Okay. Sawa sawa.
Kamue ndimu kabisa.
Hii garlic butter unachanganya nini na nini?
Hii garlic butter, hii inafanya lemon butter.
Lemon, yes.
Lemon butter. Kwa tayari.
Na mpenzi mtazamaji, kwa kukumbusha tu, unaweza kutufuatilia kwenye social media zetu mbalimbali kama vile Instagram tunapatikana kwa Zainab Issa _Mahanjumati, na Facebook ni Mahanjumati, lakini pia kwenye YouTube ni Mahanjumati Online. Na kupitia page yetu hiyo basi utakutana na vipindi mbalimbali vya Mahanjumati Mkali wa Jiko kuanzia season 1, season 2 na mwendelezo wa season 3. Kwenye TV ni kila siku ya Jumamosi kupitia UTV saa 3 usiku utaona mashindano haya ya Mkali wa Jiko season 3 yanapoendelea, na pia utaona nafasi ya Kevin ndani ya mashindano hayo. Okay, sasa hapa tushapata ndimu.
Tukishapata ndimu, cream yetu hii hapa.
Okay, kwa tunaweza kutengeneza kwanza hiyo hii sauce.
Tunaanza kufanya garlic butter alafu tunaituliza pembeni.
Okay. Hii hapa. Makubwa. Na inatakiwa iwe heavy au iwe light kidogo?
Hii inatakiwa iwe heavy kidogo.
Okay. Kwa inabidi wewe unaikoroga muda wote.
Unaikoroga ili mradi isikatike kwa sababu asili ya maziwa ukichanganya na ndimu, lazima itakuwa mtindi.
Isikatike. Na ndimu of course. Na utajuaje sasa kama huu uzito ndio unafaa?
Utaiona tu kabisa. Yaani unaiona kabisa
Inaanza kuwa
inakuwa kabisa nzito, unaiona kabisa. Ila kwa wale wengine ambao wanakuwa wana haraka, kuta hujafanya preparation, wengine wanachukua cornstarch kidogo wana
Okay, yeah.
bwana kwenye kupika bwana, kutumia sufuria zinanipa shida.
Ndo wale wengine wanauliza kwenye mapishi unapenda kutumia chombo gani? Kwa hiyo jikoni hiyo ni pani.
Mimi ni pani. Sufuria utani.
Na kiungo gani ambacho unakipenda zaidi? Bila hicho unasema mimi sijapika leo.
Kiungo. Kiungo ambacho nakipenda zaidi ni aromat, naipenda sana. Kwa sababu wengine wanatumia jinamoto, ila mimi jinamoto si kwanza siwezi kuitumia kabisa kabisa. Siwezi kuitumia.
Hapo tunapika na mafuta ama?
Hapa tunaweka mafuta kidogo kwa ajili isije kaganda.
Okay. Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona tunaendelea na leo tuko na Kevin, yeye ni mshiriki wa Mkali wa Jiko season 3. Anatayarishia grill fish fillets, lakini ataiserve na sweet mashed potato. Na tayari tushaifanyia marination hii nyama, tumeweka tu ndimu, chumvi, kitunguu saumu pamoja na parsley, si ndio?
Na parsley.
Yes. Napenda kuonja sana.
Kuonja bwana lazima uhakikishe.
Uhakikishe.
Kweli hichi ni chenyewe ninachokifanya. Sababu bila kuonja bwana unaweza kashtuka umetoa kitu lakini hakieleweki.
Hakina ladha.
Imekaa kwenye marination muda mzuri mpaka tayari ishabadilika color, imekuwa white.
Imekaa poa. Sasa kwa wale ambao watakuwa na wanatumia pani zingine tofauti na hizi non-stick, wanaweza wakachukua baking paper ili ising'ang'anie, kwa sababu hii pani siwezi ikang'ang'ania.
Okay.
Ndio tumalizie na hiyo.
Na kila upande inatakiwa kuiva kwa muda gani?
Hii ikiwa kwa dakika 5 tu. 5 5.
Inatakiwa iwe brown ama?
Hapana, sio brown.
Okay.
Sio brown. Ya kawaida iwe ya kawaida tu. Kwa sababu hii ni laini sana kuiva na imekaa kwenye marination vizuri.
Ya, samaki ni laini sana kuiva, yes. Sawa, mpenzi mtazamaji, wakati tunasubiria samaki wanaendelea kuiva, tupate mapumziko mafupi na tukirejea tutakuonyesha jinsi gani tutakapomalizia mapishi ya Bwana Kevin, ambapo leo anatayarishia grilled fillet fish pamoja na sweet mashed potato. Endelea kuwa nasi. Naam, mpenzi mtazamaji, baada ya kupata mapumziko mafupi na sasa tumerejea tena, lakini kabla ya kwenda break, Kevin tayari alishafanya marination ya samaki na kama unavyoona iko kwenye pan, na viazi pia tulishavichemsha, viko tayari, right?
Yes, vipo tayari.
Viko tayari, tunaweza kuchuja, si ndio?
Vipo, naweza kuchuja, havina shida hiyo.
Okay. Hivi tunaviponda au tutavipondea moja kwa moja na pan?
Hivyo moja kwa moja kwenye pani tutavipondea.
Okay.
Tumia bata na maziwa.
Tuongeze.
Haya, inatosha.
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 Na maziwa naweka kabisa.
Na maziwa tunaweka kabisa.
Okay. Lakini itabidi tuweke kidogo.
Yanatosha.
Yeah.
Sasa kuna wengine viazi huwa wanavichemsha na chumvi kabisa.
Okay.
Ila kama hujachemsha na chumvi basi unaweza ukaweka chumvi hapa hapa kwenye hii mixer ambako tunaendelea.
Okay. Ni sawa?
Inatosha. Sipotosha tutaongezea kwa juu kidogo.
Okay. Mpaka maziwa yawe warm.
Yawe warm kidogo.
Okay.
Sasa hapa kama tulivyosema, tunaweza tukachukua gari kibata kidogo tukipakaza hii, sababu si ipo nzito, tunaweka hapa inayayuka taratibu, inashuka mpaka chini.
Okay. Okay. Kuna haja kugeuza upande wa pili.
Hapo haina haja tena.
Okay.
Sasa hapa naona maziwa yetu ishakuwa tayari.
Nikuwekea viazi.
Viazi.
Utaniambia kiasi. Niongeze?
Kidogo. Inatosha. Tayari tunaweza tukatoa.
Nizime jiko.
Kizima tu tayari.
Umu hapana. Hapa tayari kwa tutatest tu kidogo tuone.
Okay. Okay. Kwa inatoa chumvi tu.
Inatiwa chumvi tu kwa sababu viazi vyenyewe si vina sukari. Kwa
Kwa unaiserve vipi? Kama ugali unaitengenezea shape nzuri.
hii bwana, kwenye kuserve chakula, yani watu tusikalili. Chakula inategemea na sahani yenyewe ilivyo.
Na sahani yenyewe.
Ilivyo na muundo wenyewe.
Hapo sasa tunamkumbuka Chef Abubakar hapo. Kwamba choice of plate.
Ya, tunakumbuka chef. Bwana. Kwanza kwa unajua ukishasikia tu choice of plate, hapa kazi ipo, tunafanyaje? Hii hapa tayari. Tupate kasufuria kidogo.
Na sufuria.
Tapani, hapana tu inatosha. Kuna maji kidogo.
Okay. Na ziblanch eh?
Tunaziblanch kidogo.
Na inatakiwa uweke big chunk eh? Okay. Na wakati wa kuchemsha kuna chochote unaweka ndani yake?
Kwenye kuchemsha tutaweka chumvi tu kidogo kwa sababu tutakuja tutasotea.
Okay. Okay.
Hiyo kubwa tunapunguza.
Kwa hiyo itakuwa ni vegetable saute ambapo process yake ya kwanza ni tutaziblanch kidogo kisha
Vegetable saute. Tutaziosha kwanza hapa afu tunaziblanch.
Okay.
Hizi nimeziweka mwisho kwa sababu ni laini. Kwa hiyo tukiblanch tu kidogo tu hapo tutazitoa.
Okay. Yeah. Especially zucchini. Zucchini ni laini mno yani.
Zucchini ni laini sana sana sana.
Yeah.
Maji yetu yapo tayari.
Yeah, better zucchini ziwe za mwisho.
Tunaziweka mwisho. Sasa zikarojoka humu ikawa balaa. Kwa hapo tutaadi chumvi kidogo.
Hicho natumia kama nini?
Hiki natumia kusotea.
Okay.
So wengine wanapokata vitunguu kuna hichi kidudu huwa wanakisahau sana. Mwisho wa siku ukija kuchop chop
Kikali sana hicho.
kinakuwa kikali. Mboga zetu ikishakuwa tayari, mimi sipendi kutumia mafuta kwa sababu mafuta kwanza yanaunguza.
Yeah.
Mafuta yanaunguza. Kwa wapi mboga?
Tufunike kidogo.
Hizi tayari, tuadi zucchini. Na vitunguu bwana vina kawaida ya kutoa utomvu, unawasha. Sasa ili utomvu sikuwashe, kama unatumia vitunguu vingi,
Hiyo ni kilio cha watu wengi sana.
Ya sasa kama unaweka mboga zako hivi, inapaswa utumie kwenye bakuli uweke maji ili zisiendelee kuiva.
Yeah, true. Maji ya baridi.
Maji ya baridi. Ila kwa kuwa tunasotea tu sasa hivi hapa, hazina shida.
Kwa hatuna haja kuweka eh?
Hatuna haja ya kuweka. Sasa wengine huwa kama mimi napenda kutumia baking powder.
Okay.
Ukichukua kama maji kama haya kabla haujatia mboga mboga, Unachukua baking powder ile unaweka. Ukikosa baking powder unachukua bicarbonate soda unaweka. Mboga yoyote ya kijani, kijani hakipotei kamwe.
Akipotee. Okay. That's another tip.
Hata ufrizi miaka kadhaa.
That's another tip from Kevin.
Kwa vitu kama hivyo vipo. Madamu unaenda na vipimo. Sasa ingekuwa mafuta ungeona pembeni huku ushaanza kuwa brown.
Ushaanza kuwa brown.
Sasa unaweza kuweka mboga mboga zetu.
Na kama ulivyoona mpenzi mtazamaji, tayari mboga mboga zimekamilika na sasa ni wakati wa kuserve katika plate. Muda wangu mimi sasa wa kuonja. Kevin alikuwa akionja mwanzo mwisho.
Tutaonja wote, nitakudoea.
Wewe ulishaanza mwanzo chumvi si nini sasa?
Basi mimi nitaonja samaki, wewe utaonja mashi.
Wapi? Mpenzi mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuonyesha jinsi gani sahani yetu itakavyokuwa imekamilika. Mpenzi mtazamaji, kama unavyoona sahani yetu imependeza na imekamilika, na leo tulikuwa na Chef Kevin.
Naam.
Wewe unajulikana kwa jina gani kule mitandaoni? Maana siku hizi kila mtu ana jina lake.
Kweli kabisa. Mimi mitandaoni najulikana kama Kevo Schools.
Kevo Schools. Kwa nini schools?
Schools, yani schools ya shule. Yani maujanja.
Maujanja.
Ni meneja mmoja hivi ndo alinipa hilo jina. Schools, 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 schools. Kwa hiyo mpaka likakua, likatokea.
Okay. Kwa likatokea. Okay, basi mpenzi mtazamaji, kama unavyoona mpaka hapa sahani yetu imekamilika na tumefika mwisho wa kipindi chetu cha Mahanjumati kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Zainab Isa, lakini nilikuwa na Chef Kevo ambapo yeye ametutayarishia dishi yake hii ni grilled fillet fish pamoja na sweet mashed potato, lakini pia tulikuwa na sauté vegetable.
Naam.
Mpaka hapa ndo tumefika mwisho, lakini kama kawaida, kama utakuwa na swali lolote, maoni ama ushauri, tafadhali wasiliana nasi kupitia namba ambayo unaona mbele ya runinga yako. Lakini pia kama ungependa kuona vipindi mbalimbali vya Mahanjumati, tafadhali tembelea page zetu mbalimbali za social media kama vile Instagram ni Zainab Isa underscore Mahanjumati, lakini kwenye YouTube ni Mahanjumati Online. Niwashukuru kwa kuchukua nusu saa yenu kufuatilia kipindi hiki kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini pia ningependa kuwashukuru wadhamini wetu SS Bakhresa kwa kutupatia uwezo wa kuwa hapa kila wiki. Na mpaka wiki ijayo basi nikutakie weekend njema. Bye bye.